Miaka 10 iliyopita, wakati wa mapumziko ya mwaka mpya wa jadi wa China, mamilioni ya wafanyakazi waliofanya vibarua mkoani Guangxi walipaswa kusafiri safari ndefu kurudi nyumbani kusherehekea sikukuu hiyo kwa pikipiki. Leo hali kama hii imebadilika na watu wanaweza kurudi nyumbani kwa treni ya mwendokasi ambayo ni njia rahisi na yenye starehe.
Hii ni taswira ya kweli ya maendeleo ya usafiri yaliyopatikana katika miaka 10 iliyopita nchini China. Mwezi Juni mwaka 2022, reli kati ya Hotan na Ruoqiang ya mkoa wa Xinjiang yenye urefu wa kilomita 2712, ambayo ni reli ya kwanza ya mzunguko ya jangwani duniani, ilianza kutumika rasmi. Reli hiyo ilimaliza historia ya kaunti nyingi za huko kukosa usafiri wa treni. Katika eneo kubwa la jangwa lililo kaskazini magharibi mwa China, usafiri hautakuwa na kikwazo tena. Katika mkoa wa Guizhou ambao unajulikana kutokana na hali ya kijiografia ya ardhi yenye chokaa, una karibu madaraja 20,000 na mkoa huo pia umejengwa kuwa uwanda wa tambarare wenye mwendo kasi. Katika miaka 10 iliyopita, mabasi yametumika katika vijiji zaidi ya 50,000 nchini China na urefu wa reli katika sehemu ya magharibi ulizidi kilomita 60,000, ikiwa ni asilimia 40 ya urefu wa jumla wa reli kote nchini. Katika mikoa ya kati na magharibi nchini China, idadi ya mashine za kuchimba mahandaki iliongezeka kwa karibu mara nane ikilinganishwa na mwaka 2014. Mashine hizo zimesambaa katika eneo la milima yenye baridi kali na mwinuko wa juu kama vile milima ya Hengduan, Nyainqentanglha na Qilian. Baada ya reli ya Lhasa Nyingchi ya Tibet kuanza kutumika, Kayang Loju mwenye umri wa miaka 11 anayeishi kwenye mtaa wa Chaching, tarafa ya Xijiang, kaunti ya Gonggar mjini Shannan mkoani Tibet, aliona treni kwa mara ya kwanza. Siku ya kwanza ambayo reli ya Lhasa Nyingchi ilipoanza kutumika, wanakijiji walipungia mikono treni ya Fuxing kwenye kituo cha Gonggar. Katika miaka 10 iliyopita, Wachina wametengeneza muujiza mmoja baada ya mwingine katika milima na mito, katika vijiji vya mbali na majangwa. Maeneo ambayo hapo awali yalifungwa na kutengwa na nje yameunganishwa na mtandao wa usafiri na kuwawezesha watu kutafuta na kutimiza ndoto zao kutokana na mawasiliano.